Sadakta, Waswahili wanasema ukiona manyoya jua kaliwa. Tushamaliza shughuli ya leo, maana Profesa Njuguna Ndung'u kaisoma bajeti na wizara iliyopata kinono zaidi ni Wizara ya Elimu, bilioni 600 na zaidi, ikiwa ni takriban asilimia 26 ya matumizi yote ya serikali. Lakini kubwa zaidi ni mapendekezo yake ya kubatilisha sera ya ukusanyaji ushuru nchini hadi asilimia 20 ya pato lote la taifa, ukipenda GDP. Ndio maana hii leo nimesema stoshi mboga peke yangu kubabadua hili. Wananchi wamesema kila pembe ya nchi, ila kupata tathmini zaidi na mantiki ya siku ya leo, basi studioni ninao wahariri waliotosheka, wakasoma, wakaiva, wakashiba, lakini zaidi watasema mawili matatu na wewe. Niko na Kennedy Wandera ambaye ni mhariri mwandamizi wa shirika la utangazaji la Marekani VOA. Karibu sana.
Asante.
Lakini pia niko na Steve Musamali ambaye ni mhariri Taifa Leo, gazeti letu pendwa la Kiswahili Afrika Mashariki na Kati. Niko na Samuel Okumu ambaye ni mtaalamu wa ushuru wa kampuni ya Rodley and Partner. Karibu sana Samuel. Lakini kando yangu ni binti pekee katika mduara, Fatma Bariki ambaye ni mhariri dijitali wa Taifa Leo. Raha iliyoje jamani kuwa nanyi studioni. Karibuni sana.
Asante.
Mbona mwahuzunika, kwani nyinyi ndio mtakata ushuru pekee yenu?
Sehemu kubwa ya wananchi.
Sehemu kubwa ya wananchi. Mwanzo nasikia wanahabari mnalipwa vizuri sana. Kwa hivyo makato yenu yatasaidia sana ile nakisi ya shilingi bilioni 500 na zaidi.
Na zaidi na
Aha. Naam, labda nipate uchachawizo kutoka kwako Steve, tuliyozungumza, yaliyozungumzwa bungeni kwenye hotuba yake Profesa Njuguna, umeokota lipi na lipi la kutaja?
Kimsingi mimi binafsi nilikuwa nasubiri sana kumsikiliza waziri ili nijue kwa ujumla pato la nchi analigawa vipi, mnofu upi unarushwa wapi na kadhalika, na tujue iwapo unaafiki kukidhi labda mahitaji ya sekta mbalimbali. Na lakini labda kingine ambacho kimeniteka nafikiri kwamba ni kutaka kujua anashughulikia vipi gharama ya maisha, kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakilalamikia mfumko wa bei za bidhaa mbalimbali za kimsingi. Kwa hivyo hilo ndilo ambalo nafikiri kadri tutakavyolidadavua hili zima la bajeti, nafikiri kwamba nitafuatilia kwa makini ili nijue alifanya yapi, alipata wapi na alichemsha wapi.
Aha.
Naam.
Bwana Kennedy, umependa lipi, umechukizwa na lipi wewe?
Kwanza kinachonifurahisha ni kwamba tunaendeleza utamaduni wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo tuna ushirikiano na ule utamaduni wa kusoma bajeti wakati mmoja. Waziri wa Uganda wa fedha, waziri wa Tanzania, wa Kenya, Burundi na kadhalika. Japo ni Rwanda tu pekee ambao hawakusoma bajeti leo kwa sababu ya uchaguzi unaokuja. Kwanza hilo ni usafi kabisa, lakini kinacho labda sijaona kwenye bajeti hii kinachonifurahisha sana, kwa sababu unapoangalia bajeti hii unaona ni makato kila wakati. Serikali inajaribu kupanua wigo wa kodi kupitia ukusanyaji wa ushuru kutumia mbinu mbalimbali, kwa sababu inasema kwamba inataka kufikia asilimia 18.8 ya ukusanyaji ushuru. Hiyo ni kumaanisha kwamba Wakenya itabidi wapitie taabu kidogo kuhakikisha kwamba wanaiwezesha serikali kuendelea kufikia mahitaji yake.
Naam.
Lakini kingine ambacho kinajitokeza, na nilikuwa nazungumza hapa na Steve, ni kwamba mbona tuwe na ufinyu na udhaifu katika bajeti kuweka katika mifumo ya maendeleo.
Naam.
Unapoangalia katika bajeti hii, serikali imeweka pesa kidogo sana kwenye maendeleo. Nafikiri na matumizi ya kila siku.
Ikilinganishwa na matumizi ya kila siku.
Hilo ndilo swali ambalo wengi watakuwa wanajiuliza kuendelea mbele.
Aha. Ni sauti funguzi tu hizo, tumsikie Fatma nayo anasemaje?
Naam. Mimi kilichonivutia sana ni jinsi serikali inaonekana kusema kwamba tujikaze, itakuwa vigumu, hali ya maisha itaendelea kuwa ngumu. Na wakati huu kule kujaribu kutumia maneno labda ya kutuliza kidogo, labda kufurahisha ama kuleta tabasamu, utagundua kwamba haiko hivyo tena. Imeenda moja kwa moja kusema kwamba Mjiandae, kama ni kibwebwe mjikaze, kama ni mishipi muendelee kuifunga, kwa sababu deni letu bado likubwa, zaidi ya trilioni 11, na lazima lilipwe, na halitalipwa na yeyote ila sisi wa Kenya kupitia kwa ushuru na mapato yetu. Kwa hivyo ujumbe nilioupata kwenye hiyo bajeti ni kwamba tujikaze zaidi ya jinsi tumekuwa tukijikaza. Kwa hivyo hakuna lolote la kutabasamu kwa kweli.
Aha, safi kabisa. Mtaalamu wetu Bwana Samuel wa fedha na ushuru, umeokota lipi wewe? Huenda sisi tumesikiliza na masikio ya kula, masikio ya kunywa, lakini wewe yako ni ya kuhesabu ngwenje.
Bila shaka mimi niliangazia ule mwanzo wa hotuba ile ya waziri ambapo alianza kwa semi ambayo tumependa kuisikia nayo rais. Alisema mambo mwaka huu ni matatu. Mahitaji ya serikali yanapanda maradufu. La pili akasema deni ambayo tunayo iko juu sana na inaendelea kupanda. Na akasema ile uwezo wa kutoza ushuru pia hawezi pitisha kiwango fulani. Na akasema mambo haya matatu ndio ambayo wanajaribu kuangazia katika bajeti hii. Sasa ukiangalia kuwa bajeti yenyewe huwa imetengenezwa na serikali, lakini leo ni kilele ambacho sasa wanapatia bunge ndio wanabunge waweze kuiongelea na waweze kupitisha mswada huo. Siku hizi bunge imekuwa na ile nidhamu ya wiki mbili wanaipitisha.
Naam.
Sasa ukiangalia sana sana yale mambo ambayo tuliona kwa mswada ule wa fedha, finance bill, hayo ndio tumeyasikia tu hapa kwa hotuba ile, na imeweza kuhakikishia wananchi kuwa serikali madhumuni yake yanajulikana. Lazima zile ushuru tumeona wanaongeza kwa matumizi ya bidhaa ya VAT, excise duty, wameleta hiyo ya eco levy. Sasa zimefika rasmi kwa bunge na tunajua kuwa bunge sasa ndio iko na wiki mbili ya kuona kama itasikiza malalamiko ya umma ama hao pia wataendelea kuangazia vile serikali imeona.
Serikali imeona na imetamani kufanya hivyo. Na mtazamaji, ni sauti funguzi, tangulizi, udibaji tu wa mdahalo wetu siku ya leo. Kumbuka kwamba pia una nafasi ya kuzungumza nasi. Tumefungua simu tayari katika kiwambo chako, utaona zinapita pita pale chini. Piga simu moja kwa moja uchangie, utuambie iwapo umefurahishwa na makadirio ya mwaka huu ya bajeti au la. Ili kupata msimamo na misingi zaidi, mwelekezi wangu atakuwa na kuwekea pale tuone picha halisi ya mgao wa fedha hizi trilioni 3.9 kama zilivyosomwa na Profesa Njuguna Ndung'u, na nimekutajia kwamba elimu imevuna kuvuna mgao wa jumla wa shilingi bilioni 656. Alafu chini pale utapata ile tume ya kusimamia na kuajiri walimu imepata kikubwa zaidi kitita cha shilingi bilioni 358, lakini pia ajira kwa walimu wa JS ukipenda sekondari junior shilingi bilioni 13, na zinateremka chini kabisa kuona paka mwisho jinsi zilivyogawiwa. Alafu wizara ya naam, ile ni wizara ya elimu, nimeona pale kuna vyuo vikuu, kuna elimu ya kutwa na ile mikopo ya elimu ya juu shilingi bilioni 62 pamoja na mtaji wa JSS wa shilingi bilioni 30. Tukisonga mbele, mgao jumla katika wizara ya usalama shilingi bilioni 362 ikikadiriwa kwamba ndio hazina kubwa zaidi ya pili baada ya elimu, lakini kuna magari ya polisi yatakuwa yanakarabatiwa na kununuliwa kwa kiwango cha shilingi bilioni 7.4. Utendakazi wa polisi shilingi bilioni 6.5. Wamekuwa kilia sana maafisa wa polisi hawa. Je, mara hii wamemulikwa vizuri? Lakini maabara ya uchunguzi ni shilingi milioni wala si bilioni 918. Kilimo, ukisikiza pale katika bajeti yake Profesa Njuguna Ndung'u amesema watangazia mihimili ya manguzo tano muhimu za mfumo endelevu wa uchumi wa Kenya Kwanza, ukipenda bottom up, tutoke chini twende juu, na kilimo ni mojawapo katika nguzo hizo. Mgao jumla wa shilingi bilioni 54, mifugo shilingi bilioni 12, mbolea 10 na uchumi majini wamombo wakaita blue economy, wala si uchumi samawati wengine wanavyotafsiri sisi, shilingi bilioni 11. Afya twamalizia, maana wanasema afya ni dhahabu, ajuaye ni auguaye. Afya imepatiwa shilingi bilioni 100, bilioni 127, upande wa malaria pamoja na HIV pamoja na Kifua kikuu shilingi bilioni 28, chanjo bilioni 4, uratibu wa UHC bilioni 4 na afya uzazi bila malipo shilingi bilioni 2. Picha ndio hiyo, taswira ndio hiyo. Wasemaje wewe msikilizaji na mtazamaji wetu? Piga simu, twarudi katika muda usio mrefu, tuendelee kuyachanja maswala ndani ya mduara. Usiondoke.
Welcome to the 9th AgriTech Africa DLP Expo Africa and GrainTech Africa Expo at the KICC Nairobi from 12th to 14th June. Connect with 150 plus companies, products and agriculture machineries from 11 different countries. Attend knowledge sharing conferences, B2B meetings area for East Africa importers and local foreign meeting sessions to discuss business opportunities. The exhibition will cover agriculture, horticulture, livestock and poultry farming, as well as grain storage and storing technology. Come and interact with suppliers from all over the world. Visitor entry is free.
Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.
Imperfections, blackheads. Try Garnier's Pure Active 3-in-1 Charcoal, powered by salicylic acid and purified charcoal to reduce pimple-causing germs by 99.5%. One product, 3 uses for a pure skin. Garnier Pure Active 3-in-1 Charcoal, #1 in South Africa, by Garnier, naturally.
Karibu tena mtazamaji. Bilioni 700 za maendeleo, lakini za kutumiwa kila siku zaidi ya trilioni 2, ndo swali kuu ambao wananchi wanajiuliza na hata wahariri studioni hapa pamoja na mtaalamu wetu. Lakini tupate maoni ya wananchi mubashara. Huyu anaitwa Amos, yuko Kisii, anasema wanahofia sana ushuru wa ndizi utawaumiza, maana kule ndo ndizi zitokako. Amos, wasemaje? Amos? Amos? Naam, safi kabisa. Naam, ameingia mitini pale. Wandera, umetoa picha nzuri kabisa ya kwamba imesoma bajeti katika nchi za Afrika Mashariki, lakini zaidi tofauti kubwa kabisa ambayo inajitokeza mara nyingi huwa Wakenya wanaona kwamba ushuru wao uko juu, bajeti yetu inakuwa juu zaidi, na kujitetea kwa wabunge wetu hata tutakapowauliza kesho na kesho kutwa ni kwamba uchumi wetu, maendeleo yetu ni makubwa zaidi kuliko nchi zile. Umefanya taarifa nyingi za Afrika Mashariki chini ya VOA, unakubaliana na hilo?
Nafikiri linaleta utata kwa sababu Waswahili wanasema anayeamba ngoma anaamba upande wake. Unakuta kwamba mataifa mengi ya Afrika, kwa mfano unapoangalia bajeti ambazo zimesoma leo, Tanzania imesoma bajeti ya dola bilioni 18.9, Uganda imesoma dola bilioni 19.2, Burundi 1.5. Na taarifa nyingi ambazo nimezifanya zinazoangazia uchumi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, utakuta kwamba kwa mfano Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB imekadiria kwamba uchumi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao umekuwa ukijikokota sana huenda ukakua kwa asilimia 5.1. Hii inamaanisha kwamba japo Kenya inajaribu kupanua wigo wa kodi, unapoangalia kwa mfano Kenya, serikali ya Kenya inasema kwamba si watu wengi wanaolipa kodi. Lakini unapoangalia mataifa haya mengine, Uganda, Tanzania na Rwanda na Burundi vile vile, idadi ya wanaolipa kodi ni wengi, kumaanisha kwamba kwa mfano Kenya hapa watu ambao Fedha nyingi, watu wengi katika mifumo ya utozaji ushuru wanapatikana katika ile informal sector. Kwa hivyo vipo vigezo tofauti tofauti ambavyo vinachangia Kenya kusema hivyo, lakini kumekuwa na ripoti awali ya IMF ambayo imekuwa ikieleza kwamba Kenya ina uwezo wa kukusanya mapato zaidi kadri miaka inavyosonga ili kuwa katika urari na mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambayo Kenya kwa sasa inajikokota. Kwa sasa tumekuwa na wastani wa 10%, na sasa serikali ya Kenya inataka kuingia na bajeti hii ambayo inasema kwamba inataka kupata angalau trilioni 3.3 ambayo ni mapato yanatokana na ushuru, ambayo ni asilimia 18.5.
Naam.
Serikali inasema inataka kuingia katika mfumo ambao IMF imesema kufikisha angalau kati ya asilimia 18 na 24. Kwa hivyo serikali ya Kenya inaona kwamba bado ina nafasi ya kupumua, lakini atakavyoeleza mwenzetu mchumi Okumu, inabainika kwamba mataifa haya yamejengeka katika mifumo tofauti tofauti ya utozaji ushuru na uchumi wake umejengeka katika mifumo tofauti tofauti ya ukuaji. Na ndio maana unakuta kwamba inategemea vile vile watu ambao wanatoa kodi, inategemea mapato ya serikali na inategemea vile vile pesa ambazo serikali inawekeza kuhakikisha kwamba watu ambao kwa mfano wako kwenye informal sector wana uwezo wa kufanya biashara katika mazingira ambayo ni wazi na ambayo yanawezesha mtu kufanya biashara na kulipa serikali ushuru.
Aha.
Lakini iwapo hilo halifanyiki, basi wale watu ambao ni wachache wanaolipa ushuru inakuta kwamba wanafinyika na hawawezi kulipa fedha hizo ambazo serikali inataka.
Hukumu umetajwa katika suala hili na nafikiri ni vyema kabisa kiwango cha kutoka chini ya 10% hadi kufikia 18% hadi 20. Amezungumza vizuri sana profesa kwamba ndio lengo hilo ambalo tunafaa kufikia, ikiwa ni asilimia ya pato zima la taifa. Katika hali ilivyo ya kiuchumi, je, tunaweza kupanua wigo wetu wa ukusanyaji ushuru hadi kiwango alichotaja Wandera akiradidi alichozungumza Profesa Njuguna Ndung'u?
Kwa kweli ukiangalia kiuchumi, mi naona kuna sadfa kubwa sana kutokana na yale maneno ambayo ametoa kwa hotuba yake na yale ambayo tumeyaona katika ule mswada wa fedha. Kwa sababu kwa mfano tunajua ya kwamba serikali ina mbinu mbili za kuona kuwa ile GDP ama ile GDP ya taifa imeweza kuimarika. Kuna zile tunaita monetary measures. Sasa hizi ni zile ambazo kwa mfano wakati unasikia Benki Kuu imeenda ikaangazia ikasema ile riba interest rate imeweza kuongezwa ama kupunguzwa. Hiyo iko na uwezo wa kufanya wananchi ijulikane kama watakuwa na pesa ya kuimarisha uchumi. Na hiyo mbinu ya pili ndio hii sasa tunaiona leo, fiscal measures, mambo ya ushuru. Na ile shida ambayo tumeona ni kwamba kwa mfano ukianza kusema ya kuwa unataka kuongeza ushuru ile wa VAT kwa mambo ya financial services na mambo ya bima insurance, hii inamaanisha nini? Mwekezaji yoyote yule ambaye anataka kuona kama aende awekeze Uganda ama Tanzania ama Kenya, atafanya nini? Akikuja aone kuwa huku ushuru imeongezeka maradufu, mambo ya kawaida kama financial transactions, yale mambo ya pesa yanakuwa ni ya bei ya juu sana, ataona kwamba afadhali aende kule Uganda ama aende Tanzania.
Naam.
Unaona? Kwa hivyo
Kwa hivyo kuna athari ya kukimbiza wawekezaji na wafanyi biashara.
ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa. Sasa ni ile wakati waziri anasema kuwa yeye anataka kuona kwamba ushuru ndio wanataka kuangazia sana katika kuimarisha uchumi. Hawaangalia kwamba ushuru inategemea ile faida ambayo wawekezaji wamepata. Unatoza ushuru kwa faida.
Naam.
Sasa kama hawa wawekezaji umewafukuza, faida hii ushuru hii utatoa wapi?
Kuna hofu hapo, kama mwanauchumi wetu ametia hofu, je, Steve Musamali ni nani asibabaike?
Ndio hiyo.
Naam, naam, naam.
Lakini amerudi huyu bwana kutoka kwenye ndizi za Mbokoboko ambaye ni Amos kutoka Kisii. Amos, sema nasi maoni yako kuhusiana na bajeti ya leo ni yapi?
Nasema kwamba asante kwanza kwa kunipa fursa ya kuweza kuchangia. Nadhani kwamba bajeti ya mwaka wa 2024 mwaka 2025 ina kasoro sana kwa vile Unavyoona kwamba zile sekta ambazo zimeweza kupewa ama zimetajwa kwamba zimeweza kufaidi, kweli si eti ni kufaidi, kwa vile tunafahamu kwamba serikali hii imeweza kupandisha kila ushuru hasa kwa kila kampuni, hivi kwamba inakokuwa kwamba posema kwamba kuna baadhi ya sekta ambazo zinafaidi, hakuna ukweli pale, kwa vile wanatia na kulia na kushoto, wanaondoa na kulia na kulia.
Mhm. Aha. Mm.
Kwa mfano sekta ya elimu, walimu ambao wanaenda kuajiriwa pale ni walimu ambao watakuwa wanalipa kila ushuru, si SHIF, si mambo ya PAYE.
Naam. Ah.
Sekta ya kilimo vile vile, wanawake wenyewe wanafaidi namna gani? Ni mradi gani uko pale, wakati ambapo tunafahamu kwamba wanawake hata shughuli nzima ya uzazi na pale hospitalini kuzaa.
Mm. Mhm. Amos amepotea lakini ametoa hoja safi pale, anasema nakupa kushoto na kunyoa na kulia, ndo mchezo ambao anauona. Evans kutoka Vihiga. Evans wa Vihiga, hujambo?
Jambo Lofty,
Haya, sema wewe jameni.
habari ya wenzangu pale na Lofty, kwa siku nyingi hatuonani, hatuongea na wewe.
Tashukuru sana, wenzako wako sawa kabisa, wananiuliza kama wewe ni bestie bestie, maana wanasema ni muda mrefu, lakini toa maoni yako.
Mimi ni mtu wako sana, lakini wacha nitoe maoni.
Naam.
Mimi ningependa tu kusema hivi, hii bajeti kusema ukweli imeumiza Wakenya kabisa.
Ehe. Aha.
La pili, nakumbuka vizuri sana serikali ilipoanza kutafuta uongozi wakati waliingia serikalini, walisema hata ushuru hawatapandisha kwa watu wowote.
Mhm.
Ya pili, watahakikisha maisha ya Wakenya imeshuka chini.
Mhm.
La tatu, ukiangalia saa hii asilimia ambayo mkate imewekewa ya kwamba tutalipa zaidi zaidi, kumaanisha masikini hata kula mkate.
Naam. Mhm.
Ya pili, ya nne, usafiri utakuwa juu kali.
Mhm.
Alafu hata wakipandisha ushuru, wakikata wafanyakazi ushuru, pia mshahara hawajapandisha.
Victor, kunradhi Evans.
Yes.
Wewe ni mfanyabiashara ama umeajiriwa?
Mimi ni mfanyabiashara.
Wafanya biashara gani?
Biashara yangu inahusu kuhusu yani mambo ya kupasua mbao, na pia mimi ni mkulima.
Naam. Naam.
Sasa nikiangalia maisha vile imeendelea, majani chai hawajaongeza hata bei, na ushuru ndio huu umeendelea.
Ehe. Naam. Mhm.
Ya pili, kuonekana ya kwamba hata mafuta haijashuka, bado tunanunua mafuta bei kali.
Mm. Ah, safi. Tumepata hoja yako Evans.
Na ningependa kuambia tu serikali kwamba yale mambo walisema wakikula kiapo ya kwamba maisha watashukisha, nikiomba president ya kwamba ashukishe tu maisha jinsi alivyosema, na hiyo itakuwa kiapo yake itakuwa ni ya haki.
Eh. Eh. Naam. Safi kabisa. Asante sana. Huyo ni Evans kutoka Vihiga. Naomba ufanye kazi ya kukata mbao kwa kufuata sheria pia za misitu. Tumsikize Victor kutoka Tana River. Victor, hujambo?
Nashukuru sana. Habari
Naam, habari ya Walamamba kule.
ya NTV huko,
NTV kwema kabisa.
na mimi nataka kuchangia.
Tafadhali endelea.
Utambue tu kwanza, mimi ni mfanyikazi radio presenter Tana FM radio station 94.0,
Bam bam.
na serikali imesema kwamba haitalipa wafanyikazi wowote mwaka mzima.
Mhm.
Utambue kuna wale ambao watakuwa wana retire,
Mhm.
kuna wale ambao watakuwa wanapata ajali wanafariki tu.
Mhm.
Sasa kama hawataandika wafanyikazi wengine, kutakuwa na deficit ya watu wangapi? Hebu ulizeni kama ni katika serikali nzima ni watu wangapi watakuwa wakiretire mwaka huu na kutakuwa kuna deficit ya watu wangapi, na pesa zao ambazo zitakuwa hawazitakuwa zinalipwa kama mshahara zitakuwa zinaenda wapi?
Mhm. Mhm. Asante.
Hiyo ya kwanza.
Aha, ya pili na ya mwisho.
Alafu ya pili kabisa na ya mwisho
Mm.
ni kwamba ushuru wa gari.
Aha.
Mimi mwenyewe na gari mbili hapa,
Heko.
lakini gari zote zinakaa tu. Sasa zikiwa zimekaa na haziendi sababu ya magharama, zitakuwa zinachajiwa kwa sababu gani na hazifanyi biashara yoyote?
Mhm. Asante sana Victor. Mlangwena huyo kutoka Tana River anasema Mungu amembariki na magari mawili, ila naomba awe makini maana mtoza ushuru anasikiliza na kutazama NTV.
Haya, ametoa hoja nzuri ambayo kweli Profesa Njuguna Ndung'u ametoa na kuorodhesha hoja 7 ama vipengee 7 ambavyo watatumia ama serikali itatumia kupunguza matumizi na kupotea kwa fedha za umma. Na moja wapo ni kutoajiri wafanyikazi wa umma kwa mwaka mmoja, kufanya tathmini ya wale wafanyikazi hewa wote waondolewe, na vile vile hoja nyingine amezungumza kuhusu bima, hoja tatu zile kwamba bima ya afya itakuwa wafanyakazi wote wa umma wanaingia kwenye SHIF. Kwa hivyo hapo mi naona pia walio na kampuni za bima binafsi ambao wamewahifadhi hao wafanyikazi wa umma chao pia kimotoni. Lakini labda ujibu kwa kifupi, lakini kabla kuja kwako pengine Fatma, labda uchachawize hilo. Je, unaona kwa mfano kama hizi mbinu ambazo serikali itaweka zitatufaa, zitamsaidia Mkenya kama alivyosema huyu, ni kama kuna wale ambao huenda pesa zikabakia, maanake wameacha kazi, wameondoka, zitaliwa na nani hizi pesa? Maanake hakuna kuajiri watu tena. Fatma.
Kwa hivyo kile ambacho kimeshangaza na tumekiona mara nyingi ni kile ambacho serikali inazungumza jambo fulani, lakini kwenye kutenda ndo hapo kuna mshkili kidogo, hakuonekani kuna huo uwiano kuanzia kinachosemwa na kinachofanywa. Tukichukua mfano wa kutoajiri ama kupunguza matumizi ya gharama za usafiri na kukarabati ofisi na kununua bidhaa za ofisini. Hiyo si mara ya kwanza tumesikia likisemwa hivyo
Ni wimbo huo.
kabisa. Kile ambacho tutaona na muda sio mrefu, tutaona kuna tenda fulani imetolewa, labda kalamu imenunuliwa sijui pesa ngapi, daftari fulani zilinunuliwa. Kwa hivyo kuna huo mshkili wa kinachosemwa na ambacho kinachotendwa.
Na kinachotendwa.
Na ameuliza swali nzuri sana huyo jamaa aliyepiga simu, Bwana Victor.
Bwana Victor,
Anauliza kwa hivyo hata hapo mnaposema kwamba mmefaulu kusave ama kuhifadhi kidogo huo kwa matumizi kwa yale ambayo mmekosa kuyatumia.
kuhifadhi kidogo,
Je, inachangia kupunguza deni? Inachangia kuondoa mzigo? Ndio hata wale wanaolipa ushuru wahisi kwamba tunaumia kwa sasa, lakini kuna hatua ambazo zinachukuliwa angalau hivi punde tutaona matunda, alafu angalau tutarejea maisha ya raha kidogo.
lakini tutapona baadaye.
Kwa hivyo huo ndio mshikili uliopo.
Kabla ya kwenda pumzikoni tutarudi nawe Steve, lakini kwa sekunde 30 naona anachozungumza kwamba hatua hizi zinakaa mwafaka kweli, zitaweza ama ni tupakane mafuta kwa mgongo wa chupa wasemavyo Waswahili wa Lamu.
Nafikiri kwamba alivyosema Fatma, imani inaendelea kudorora kutokana na kwamba utendaji kidogo hauendani na kauli, kwamba si kusema na kutenda, zimekuwa ni kauli za kusalia kusema na kusema. Hapo ndipo ambapo imani ya Wakenya inaendelea kudorora kidogo. Lakini labda zaidi ya hilo, mikakati hii ni mizuri, na nafikiri kwamba kila alichomaanisha waziri alipozungumzia kwamba hawatawaajiri wafanyakazi, alikuwa anarejelea wafanyakazi wapya, kwa sababu ukweli ni kwamba wapo wafanyakazi kila mwaka ambao wanastaafu, na hao wanaostaafu lazima hayo mapengo yajalizwe. Kwa mfano hilo lisipofanyika, kwa mfano tukiwa na walimu katika taasisi mbalimbali za elimu, tuna madaktari na kadhalika, wanapostaafu hao wasipojaza mapengo hayo kutakuwa na athari kubwa sana kwa taifa. Kwa hivyo nafikiri kwamba alichomaanisha ni wafanyakazi wapya zaidi ya wale ambao tayari idadi ya sasa ambayo ipo. Naam, naam.
Aha, safi kabisa. Tutachukua pumziko jingine fupi, lakini endelea kupiga simu uchangie mduara, maana tunaitathmini bajeti hii ya Profesa Njuguna Ndung'u ya pili yake Daktari Rais William Ruto, na kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa Kenya, trilioni 3.9. Usiondoke, mduara inapumua kidogo tu.
Matarajio yetu ni kwamba sisi kama walimu ama wafanyikazi wa serikali, mishahara tuliyoongezwa miaka zaidi ya 14 iliyopita, na vitu ni ghali sana kwenye maduka.
Kuhusu mambo ya budget ya finance bill hii, Tumefinyika ya kutosha. Na ukiangalia 2023 mabiashara zetu nyingi sana ni kufunga, tunafunga hapa Nakuru kwa sababu ilitufinya, na tena sasa tunakuja kufinywa kabisa. Tunaonekana sasa tunataka turudi Gishagi.
Hii budget imeenda kutufinyilia sana chini. Kwanza mimi am very disappointed na rais wetu. Alisema yeye ni hustler, kumbe ameingia kutunyanyasa na kutudhulumu.
Tuweze ingia nazo. Alafu si ziko dakika ngapi?
Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice.
5 questions with Sarah. Hi guys. Wow, Sarah, your skin is glowing. What beauty soap do you use? I use a beauty soap that keeps my skin soft, moisturized, and protected from germs. But Sarah, the beauty soaps I know don't give germ protection.
Dettol Skincare does. It combines the trusted protection of Dettol with 2 times moisturizers to protect my skin from germs and keeps my skin soft with a beautiful fragrance. Beautiful skin is germ-free skin.
How do you keep your toilet clean?
I use normal detergent and bleach for washing.
The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus.
Kuhusu mambo ya budget ya finance bill hii tumefinyika ya kutosha. Na ukiangalia 2023 mabiashara zetu nyingi sana ni kufunga, tunafunga hapa Nakuru kwa sababu ilitufinya, na tena sasa tunakuja kufinywa kabisa. Tunaonekana sasa tunataka turudi Gishagi.
Hii budget imeenda kutufinyilia sana chini. Kwanza mimi am very disappointed na rais wetu. Alisema yeye ni hustler, kumbe ameingia kutunyanyasa na kutudhulumu. Kwani hizi taxes wakati wa Uhuru hazikukua? Kwa nini kila siku yeye ni kuongeza kuongeza kuongeza?
Sisi kama vijana, we are unemployment rate imekuwa juu sana, lakini tuwaomba kabisa kwa unyenyekevu asipitishe hiyo bajeti kabisa.
Ningeuliza waimishe hali ya hospitali na hali ya shule na angalia hali ya mwananchi wa kawaida, usisije wakapitisha budget ya mkate iwe juu, sababu sisi tulituma bunge wawe wakituongoza katika vile tunawaambia waende waongee bunge, lakini tukuchagua maboksa ya vita wanaenda kupigana.
Sasa punda imeshoka. Sasa karibu tuende nyumbani. Wakipitisha hii budget, sisi tunaenda nyumbani. Leo nimenunua mguu ilikuwa ikitoka 4,000, sasa ni 7,000. Serikali tumeona imetenga pesa yao, lakini sio ya mwananchi, yao binafsi. Kwa hivyo tunaambia hii wabunge tulichagua, wao wakipitisha na sisi tunapitisha miaka 5 hapana kurudi.
Matarajio yetu ni kwamba sisi kama walimu ama wafanyikazi wa serikali, mishahara tuliyoongezwa miaka zaidi ya 14 iliyopita, na vitu ni ghali sana kwenye maduka. Pia kuna hizi capitation zimechelewa sana. Hata hasa leo tulikuwa na michezo mbalimbali ya mipira na pesa hazijaingia kwenye akaunti.
Hizi ni hoja komavu, hoja za haja ambazo nimeangalia maeneo yote, nitafute mmoja ambaye ataisifia aseme jameni, tuko na imani mambo yatakuwa sawa, lakini sioni. Wandera, kabla ya kwenda pumzikoni na kabla ya kuzungumza na Steve, ulikuwa umegusia kwamba IMF ina imani na Kenya, kwamba tuna uwezo wa kuweza kukusanya ushuru wa kupita asilimia 18 kwenda juu. IMF inatuambia ukweli ama danganya toto hapa, ina lengo gani? Maana sivyo wanavyoona wananchi wa Kenya.
Na si mara ya kwanza IMF imekuwa ikiongoza sera ya serikali. Mataifa mengi ya Afrika yanaongozwa na sera za kimataifa, za fedha za kimataifa, na Kenya ni mojawapo wa nchi ambazo zimekuwa zikipata ushauri wa IMF. Kwa mfano, Mwaka jana mwezi wa 9 hivi IMF ilisema kwamba Kenya ina uwezo wa kukusanya mapato mengi, lakini kwa sasa haifikii uwezo huo, na hivyo basi serikali ya Kenya inahitaji kufanya mabadiliko ya kisera ya fedha kuhakikisha kwamba inafikia viwango vya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na tunavyosema viwango hivyo vya Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kutoka asilimia 18 hadi 28. Kwa wastani nilivyosema awali, Kenya imekuwa ikiwa kwenye viwango vya asilimia 10. Kwa hivyo serikali ikasema kwamba lazima tujikakamue, tuwe tumesawazishwa na tuwe na urari katika mifumo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Ukusanyaji ule ushuru.
Lakini kumbuke kitu kimoja kwamba kilichofanywa mwaka jana, wakati si mwaka jana, wakati Rais Ruto akiingia madarakani na Wakenya wengi wakalia, na hiki si kitu ambacho kimefanyika Kenya pekee, kimefanyika kule Nigeria. Kwamba IMF ilisema kwamba lazima serikali sasa ianze kuondoa ruzuku kwenye bidhaa fulani ili kuiwezesha serikali sasa kupanua wigo wa mapato. Nigeria, rais wa Nigeria alipoingia madarakani, kitu cha kwanza alichokifanya ni kuondoa ruzuku kwenye bidhaa.
Tinubu, mzee wa kazi,
Tinubu alipoingia madarakani, Rais Ruto alichokifanya cha kwanza ni kutoa ruzuku zilizokuwepo wakati wa utawala wa Kenyatta.
haswa kwenye mahindi,
Na wakati unapotoa ruzuku hizi ambazo zilikuwa zinamkinga raia, hasa raia wa Kenya ambao walikuwa wamepepetwa sana, pondwa pondwa na virusi vya corona, ulikuta wengi wanafunga biashara kwa sababu hawawezi kumudu, kwa sababu ruzuku ile ilikuwa kwenye mafuta, kwenye stima, kwenye unga na kadhalika, na hizi ndizo bidhaa zinazotumiwa sana na mwananchi wa kawaida.
kwenye unga wa mahindi.
Kwa hivyo haya mazungumzo ambayo yamekuwapo kwamba lazima tubadilishe mfumo wa kimataifa wa fedha, nafikiri ni mfumo ambao ni mazungumzo ambayo yanastahili kuendelea, na tujue kwamba IMF na Benki ya Dunia vile vile ina nafasi gani katika uchumi wa nchi za Afrika, hasa Kenya, wakati ambapo wananchi wanasema kwamba hatuwezi kumudu, lazima pawepo na kinachoweza kuhakikisha kwamba kunaondolewa huo mzigo.
Naam. Steve, unaonaje Kiranja anafanya kazi yake?
Tatizo kubwa ambalo mataifa mengi ya Afrika alivyosema ni kwamba sisi tumesalia kuwa mateka wa mataifa ya magharibi. Hatujitegemei kisera, sisi ni wategemezi, ndio sababu tumesalia kuwa ombaomba. Nafikiri athari nyingi ambazo tunazipitia ni kutokana na msimamo wa serikali ya Kenya kuanza kuegemea magharibi, tofauti na alivyofanya Mwai Kibaki ambaye alikuwa anaegemea mataifa ya mashariki, hasa Uchina.
Mwa dunia.
Hasa Uchina. Kwa hivyo hizi athari nyingi zinatokana na hilo. Lakini jingine ambalo ni kubwa ni kwamba ni mwiba wa kujidunga. Taifa la Kenya, viongozi wanaungama kwamba wote tunapoteza jumla ya shilingi bilioni 2 kwa siku kupitia kwa ufisadi.
Naam.
Zaidi ya ufisadi pia tuna ubadhirifu. Tunatumia hela tu kwa anasa nyingi tu anasa. Tukihitaji kuwa na mikutano hata ya mafunzo kidogo, tunafunga safari mpaka kule pwani kwenda kuogelea maji ya chumvi, mikutano ambayo labda tungeimalizia tu katika afisi zetu na kadhalika.
Matembezi kiholela.
Anasa Kenya ni nyingi, ubadhirifu ni mwingi, ufisadi ni mwingi. Hilo ndilo tatizo.
Naam. Kwa sekunde 30 kumalizia hukumu hapo kwa Kiranja pia kumekuuma sana, umezungumza pembeni kabla tuende hewani. Ehe.
Sawa, huyu Kiranja utagundua kuwa
Ambaye ni IMF.
IMF utapata mliripoti hapa, ilikuwa wiki hii mliripoti kuwa kuna ile fedha ambayo sasa ni facility ambayo serikali ishapewa, ambayo wakati wowote ambapo wanataka hizo fedha za foreign currency wanaweza enda kuzitoa katika hiyo pesa ambayo walipewa. Na utagundua kuwa facility inamaanisha IMF muda wowote wakiona mambo hayaendi sawa ama haya makadirio ambayo wameona serikali imesema hizi zote tunaziweka, wakiona haziendi sawa utaona kuwa wataanza kushikilia hiyo pesa yao. Kwa hivyo tuna madhumuni kuwa tuna matumaini kuwa angalau tutaona mageuzi sasa.
Aha. Naam, safi kabisa, naambua muda hauko nasi, lakini Fatma wanasema wanakuona hewani. Kennedy Wandera ni mwanahabari huyu wa muda mrefu wa Sauti ya Marekani VOA, lakini pia pale tuna Steve Musamali, asante Fatma Bariki pamoja na Samuel Okumu. Jamani, nakuaga mimi naitwa Lofty Matambo, asante sana kwa kutazama Mduara kama kawaida, na kuacha na msemo wa siku. Wasemaje? Akulengae kisu hashindwi kukuchoma. Fatma, nani anatulenga kisu?
Naona ni mzee mzima yule.
Nani wa kuchomwa Wandera?
Anayewanyanyasa Wakenya.
Aha.